Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, matukio na taarifa mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa wa kupata habari hizo. Karibu. Nadhani wengi tulishtushwa sana na taarifa ya msiba ya mama mzazi wa mwanadada ama msanii Lulu Diva, ambaye kila mmoja wetu ulimgusa kwa nafasi yake, kila mmoja wetu ulimgusa kwa sehemu yake. Sasa ni wengi wameguswa kweli na msiba huo. Of course ni kipindi ambacho Lulu Diva atakuwa katika wakati mgumu sana. Wanasema hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na faraja pekee ambayo ulikuwa umebakiwa nayo, japo kwa Mungu wote tunarejea na hakuna mtu yeyote atakayedumu milele. Hii iko wazi kabisa kwamba haijalishi tunaishi maisha gani, haijalishi tuna nafasi gani duniani, lakini hakuna atakayeishi milele. Na hapa ndipo tunapokuja kupata tafsiri halisi zaidi ya ukuu wa Mungu, kwamba inatukumbusha hatutakiwi kujisahau kupita kawaida, kwa sababu wote kwake tutarejea. Sasa nikusogezea jirani kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika msiba huo, kama ambavyo nilikuahidi awali kwamba tutajaribu ama tutajitahidi kadri tuwezavyo kukupasha habari wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV kwa kile kinachoendelea katika msiba wa Mama Lulu Diva. Tunajua Lulu Diva ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wana fan base kubwa kabisa na ni watu ambao wana wafuasi wengi sana. So huenda wewe unayetazama hii video na kusikiliza podcast hii unaweza ukawa ni miongoni mmoja kati ya wale mashabiki ama wafuasi wa karibu zaidi wa Lulu Diva. Hivyo tukaona si mbaya na pasipokuwa na hiana tukusogezee ratiba nzima ya msiba huo utakavyokuwa, yani kile kinachoendelea katika shughuli nzima ya msiba huko. Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza nini kinaendelea na ratiba imekaaje, nini kitafanyika ili tuende sawa. Tofauti na misiba ya watu wengi maarufu, msiba wa Mama Lulu Diva umekuwa hauna mambo mengi sana, kama ambavyo ametujuza mtu wa karibu kabisa na Lulu Diva, Wema Sepetu, ambaye ni kama amechukua jukumu la kujulisha umma kwa niaba ya familia ya Lulu Diva, na huyu ametumika kutokana na ukweli kwamba ndiye star mwenzi ambaye itakuwa ni rahisi zaidi kwa watu wengine maarufu kupata taarifa kupitia kwa Wema Sepetu. Wamesema mwili wa Mama Lulu utapita nyumbani kwa Lulu ambaye yeye anaishi Mbezi Beach, kwa Mwamnyange mbele ya kota za polisi mpya Sabasaba, na mwili huo utapita maeneo hayo mida ya saa 9 mchana kwa ajili ya dua. Mpaka saa hizi tunavyozungumza bado wako hospitalini. Sasa mara baada ya kupita nyumbani kwa mwanae Lulu, baada ya dua pia safari itaanza rasmi kuelekea Tanga Muheza. Na ni Tanga Muheza maeneo gani? Ni maeneo ya Mafele ambako dua kwa Lulu Diva itafanyika kwa lisali moja tu, na mida ya saa 10 jioni ndipo safari itaanza rasmi kuelekea Muheza, Tanga. Na mazishi pia sasa yatafanyika huko huko Tanga majira ya kesho saa 7 mchana, ambayo ni huko huko Mafele Tanga, wilaya ya Muheza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So kwa ufupi tu hii, kama wewe ni mdau na shabiki kabisa wa Lulu Diva, basi ratiba nzima iko hivyo, na kama uko jirani katika mkoa wa Dar es Salaam, basi unaweza ukasogea nyumbani kwa Lulu Diva ambako ndiko ibada ama dua itafanyika. Marehemu ataswaliwa dua mida ya saa 9 mpaka saa 10, ambako baada ya hapo safari ya kuelekea Tanga itaanza rasmi majira ya saa 10 jioni. Na kama alivyoeleza vema kabisa hapo Wema Sepetu ni kwamba mapema kabisa mazishi yatafanyika hiyo Kesho majira ya saa 7 mchana. So saa 7 mchana ndipo ambapo majira mazishi yatafanyika rasmi huko Tanga moja kwa moja. So kwa haraka haraka labda nikupitishe pia kwa baadhi ya mastaa wakubwa ambao wameungana na Lulu Diva katika kipindi hiki kigumu kabisa. Ni pamoja na mastaa wengi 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 kabisa, lakini pia miongoni mwa kitu ambacho pia kimetia nguvu ni baadhi ya watu waliopita katika ukurasa ama katika posti ya Wema Sepetu. Baadhi ya watu ambao wamepita katika posti ya Wema Sepetu ni wengi sana, mastaa wengi wameguswa, na hii inakuja kuleta hamasa ama tunasema mtu unapata faraja kubwa zaidi kuona ni kwa namna moja ama nyingine unaishi na watu. So mara baada ya posti aliyotujulisha mapema kabisa leo asubuhi Wema Sepetu, ni wengi tu wanatoa pole, pole yake jamani. Wengine wanasema okay sawa, asante kwa kutujuza. Wengine wanasema tunashukuru dada Wema kwa kutupa ratiba, tuanze kusogea taratibu Mbezi Beach. Mwingine anasema pole sana kwa Lulu. Mwingine anasema poleni sana wote ambao mko jirani na Lulu. Mwingine anasema asante sana kwa taarifa madam. Mwingine anasema Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu, asante kwa taarifa madam. Mwingine anasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu anasema RIP, yani rest in peace, apumzike kwa amani kwa lugha ya Kiswahili. Mwingine anasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine anasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana, safari yake iwe ya heri mbele yake nyuma yetu. Mungu akipanga jambo hakuna wa kumzuia. So wao ni baadhi ya wadau ambao wameshusha comments zao kupitia posti hiyo aliyotuwekea Wema. Mwingine anasema tutakuja Mbezi Beach. Wengi wanaonyesha alama za kilio. Wengine wanasema pole sana Lulu Diva, Mungu awatie nguvu sana sana sana, pumzika kwa amani mama. Mwingine anasema Kulman Alan Fan. Mwingine anasema mpe pole sana, sema nyie inauma sana, Mungu ampe nguvu, so sad losing a mom. Of course. Wengine anasema poleni poleni. Wengine anasema of course. Wengi wanamshukuru Wema hapa, naona anasema asante kwa taarifa, endelea kutujuza. Na kitu kingine kizuri zaidi kwenye taarifa ya Wema ni kwamba hajataka watu kumhoji maswali mengi mengi, amedescribe moja kwa moja ratiba ilivyo mpaka siku ya mazishi. So hajatuacha na maswali mengi sana kichwani kwamba itakuwaje, tukifika wapi, itakuwaje, itakuwaje. So tumekuwa na taarifa ya moja kwa moja. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, amin. Na wewe ungana nasi kumpa pole Lulu Diva. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Tutaendelea kukujuza kitakachojili, maana Hatua TV with you everywhere.